Kuna posti moja aliposti au alishare na sisi msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri sana. Ukitaja wasanii watatu ambao wako kwenye ile A-list ya wasanii wanaosumbua au wanaofanya vizuri kwa sasa hapa East Africa, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Faustina Charles Mfinanga. Kama hilo ulifahamu, basi utataja jina la Nandy. So Nandy ndiye aliyepost kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana kwa mara ya kwanza kabisa, ikimuonyesha akiwa amejitundika kwenye kamba mithili ya mtu aliyejinyonga. Lakini posti hiyo Instagram wao wenyewe waliona kama haifai hivi na wakaifuta. Just assume Instagram wao wenyewe wakaona haifai na wakaifuta. Ndio maana mimi pia sijataka kabisa kukuwekea hapa. So ilizua maswali mengi sana kwa mashabiki zake, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ilikuwa ikimuonyesha akiwa amejitundika kwenye kamba mithili ya mtu aliyejinyonga na kufanya watu wengi wastaajabu kitu gani hasa kinaendelea au Nandy kakutwa na kitu gani hasa. Sasa siku ya jana hiyo hiyo masaa kama mangapi hivi baada ya posti ile kufutwa, akasema kwamba baadhi ya mafanzi wetu hawana kabisa subira ya jambo. Kila kitu wanachokiona wanaona ni kiki. Mimi nimesema na jambo na jambo langu ni la kufundisha, sio kuharibu. Nitafute kiki ya kufa ni posti mimi mwenyewe. Mnahisi na utoto kwenye brandi yangu kiasi hicho. Watu wajifunze kuwa na subira ya matokeo ya jambo na kupunguza ujuaji mwingi. Nina jambo langu, kuweni na subira. So akadai kwamba ana jambo lake, hajamaanisha kwamba anatafuta kiki ya kifo au anataka kujinyonga au anataka kufanya kitu gani na vitu vingine kama hivyo. So akadai kwamba ana jambo lake na jambo lake ni la kuelimisha. Alafu kuna hii nyingine tena akaandika, sasa sijui niende tu redioni niongee au niingie Insta live au nifanyaje, maana ili jambo linanitesa na limewatesa wengi sana. Linamtesa yeye. Ametumia neno linanitesa, yani linamtesa sasa hivi. Ukitumia neno lina inamaanisha right now, kidogo linampa shida hilo jambo, na limewatesa wengi na huenda linaendelea kuwatesa watu wengi. Akasema kwamba ifike mahali itoshe tu, sio lazima kwani lazima. Ifike mahali itoshe, sio lazima kwani lazima. Ifike mahali itoshe, sio lazima. Jamani, jambo lenyewe jambo gani? Kwa hiyo jana akatuacha na maswali mengi sana. Leo hii akapost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ili ni kopa ambalo lina kama maumivu fulani, ni kama anamaanisha uba lake limekwisha jeruhiwa, akalishona shona, likajeruhiwa tena, akalishona na plasta, likajeruhiwa tena, akalishona. Kwa anamaanisha uba lake linapumulia mashine. Kumbuka tu mrembo huyo na msanii huyo wa Bongo Flava Nandy hivi majuzi alivishwa pete na mpenzi wake wa muda mrefu, namzungumzia BILLNASS Bilinenga. Akaandika hivi: tatizo tunapenda kupitiliza, tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi. Tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi. Ndio maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We always do a lot and expect a lot, kwamba always huwa tunafanya mambo makubwa au tunawafanyia wapenzi wetu mambo makubwa na tunategemea mambo makubwa kutoka kwa hao watu. Kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Sio ujumbe wangu, ni maneno ambayo Faustina Charles Mfinanga maarufu kama Nandy ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Kwa nini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Mbona tunaona viashiria vyote lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Mbona tunaona viashiria vyote ila kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Kweli haya mapenzi ni fumbo, hili ni fumbo. This is the game. Lazima mmoja tu atashinda. Acha nikapambane huko kwingine, kubembeleza huku basi tena. Kwa hiyo anadai kwamba hawezi tena kuendelea kubembeleza huku aliko, kuendelea kubembeleza huku basi tena, maumivu tena basi. Jamani, ni ujumbe ambao Nandy ameuandika, alafu hakuishia hapo, akamaliza kwa kuweka hashtag mapenzi shikamoo sirudii tena. Mapenzi shikamoo sirudii tena. Urudi kufanya nini Nandy? So watu wengi wamehisi pengine jini mkatakamba tayari amekwisha tembelea huba la Nandy, Faustina Charles Mfinanga pamoja na Bilinenga BILLNASS, au ni kiki tu inatafutwa hapa, I don't know, maana watu pia as you know wamezoea kutuchezea kekundu kekundu, keusi keusi.
Siku nenda siku rudi, wanadeshi kuachana, wanatengana, alafu wanarudiana, na ndo kama hivyo tena wanavishana mpaka pete. This time around Nandy anamaanisha kitu gani? Ni ngoma mpya pengine inakuja na inahusu mapenzi ya maumivu, au ni kweli ameachana na BILLNASS Bilnenga, mzee wa naniliu? Ebane, najua unatamani sana kusikia maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na hicho ambacho Nandy amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nami pia sitataka upitwe hivi hivi bila kusikia maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na hicho ambacho Nandy amekiandika. Watu waona maoni gani? Mfano, anaitwa Wema Isaac Abraham Sepenga. Huyu watu wengine wanamuita Tanzanian Sweetheart, wengine wanamuita nani, Kiziwanda wa Tanzania au mtoto wa mwisho wa Tanzania. Kuna siku alilia Tanzania nzima ikalia. Nandy akaandika, Wema Sepetu akaandika kwamba Nandy, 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 usituvuruge, tunajiandaa na shughuli yenu. Please, acha tumalize kwanza na latifu wake, by the time linaisha na imani wewe na mwenzako mtakuwa mshayamaliza. Alafu Nandy akamjibu Wema Sepetu kwamba natamani dada yangu, ila acha tu niongee niwaokoe na wengine. Watu wanaishi kwa kufake sana mahusiano, mwisho wa siku wanapoteza maisha au kuharibu future zao. Mbona kama Nandy anamaanisha this issue ni very very serious. Kwa kauli ambazo anaziongea Nandy anamaanisha issue ni serious. Pengine huenda wametifuana na BILLNASS au wamegombana na BILLNASS, that's why ameandika haya yote. Hii comment yake kwa Wema imenifanya nifikirie mbali zaidi na kuanza kuhisi pengine issue inaweza kuwa serious, kwamba Wema amemtaka wayamalize yeye pamoja na BILLNASS kwa sababu watu wamekwisha jiandaa au wamekwisha andaa matumbo yao kula ubwabwa katika harusi yao. Imekuwaje tena? Wale ambao kidogo tulikuwa tumekwisha changa, basi inabidi turudishwe michango yetu kabla huba alijavunjika, kabla ndoa hatujaambiwa kwamba haipo, ila michango ilikuwa bado jamani. So Wema Sepetu alikuwa tayari amekwisha jiandaa kula ubwabwa wa harusi. Ndo anashangaa hapa Nandy vipi tena? Anamwambia hebu jitahidi muyamalize we pamoja na BILLNASS kwa sababu huko sisi tunamalizana na tivu wake. Hebu jitahidini jamani muyamalize. Nandy anamwambia hapa, natamani sana dada yangu kuyamaliza, ila acha tu niongee niwaokoe wengi na wengine. Watu wanaishi kwa kufeki sana mahusiano, mwisho wa siku wanapoteza maisha na kuharibu future zao. So unaweza kuona userious wa Nandy ulivyo. Mimi sitaki kuwa judge, wewe pia unaweza ukaona kitu gani hasa nakiongea, alafu ukaniachia maoni yako. Unahisi anayosema hapa ni ya kweli, ameachana BILLNASS au nini? Anaitwa nani huyu Kuboja, anasema kwamba Nandy, si nimekuambia tuyamalize, wewe umekimbilia kuposti Insta. Una nini wewe? Na wewe naye sio wewe bana. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba tatizo Bongo, mkitaka kutoa ngoma mnaleta sana drama. So anahisi pengine ni drama hapa, tunachezewa kekundu kekundu au keusi keusi. Anaitwa Charity, anasema kwamba kulikoni, sipete juzi tu mkiachana na Waroga. Anaitwa Standard nani huyu? Anasema kwamba oh, wajameni. So watu wanashangaa, imekuwaje tena? BILLNASS kazingua au mambo yanaendaje endaje? Anaitwa Hamida Mkoma, anasema kwamba we nao umezidi kwa king'ang'anizi. Aya sasa ilo lipete utalipeleka. So huyu anasema kwamba hilo lipete utalipeleka wapi? Jamani. Mwingine huyu anamshauri Nandy akasikilize nyimbo au ngoma ya kwake Lord Music ile inayohusu mapenzi ya maumivu. So huyu anamshauri akasikilize ngoma ya kwake Lord Music baada ya kupigwa na kitu kizito na BILLNASS. Jamani, mimi siwezi nikaconfirm moja kwa moja kwamba huenda watakuwa wameachana, lakini nadhani nimekusomea kile ambacho Nandy amekiandika na maoni ya watu unaweza kuona hawataki uba hilo liweze kuvunjika kama mauba mengine yalivyovunjika. Wamekwisha vishana pete hivi majuzi. Hatujui kama Nandy yuko katika harakati za kuachia project yake mpya au anamaanisha kweli huenda kuna sintofahamu kwenye huba lake hilo yeye pamoja na BILLNASS. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Nandy anaamini kwamba huenda akiyasema haya basi watu wengine pia wanaweza kukombolewa kupitia hiki.
Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Middle Simba, Mr. MIDDLE, that's my name. Bye bye till the next time.